Breez Online TV, the world comes to you.
Hizi tuzo zina faida kubwa sana. Faida ya kwanza, hatutampa tuzo kama tuzo kwamba tunampa kikombe akakae nacho nyumbani kwake. Ina maana kwamba tukimpa tuzo huu mwaka wote tunakuwa naye, hatutawaacha wale wote walioshiriki katika mwaka huu, tutakuwa pamoja nao. Tutakuwa tukiwapa mafunzo mbalimbali. Kwa mfano, mtu ameshiriki upande wa kilimo, tutakuwa na mafundisho ambayo tutaenda katika makampuni au taasisi ambazo zinahusika na kilimo, atapata kwa mwaka mzima. Ina maana mpaka mwaka kesho tunarudi muda kama huu, tutakuwa na watu ambao wana ushuhuda kutokea semina ya kwanza, yani kongamano la kwanza la Lightway Initiative, kwamba wameanzia hapa na wako sehemu nyingine pia.
Na labda kwa nini mmeamua kwamba muite wajasiriamali yani mwaweke pamoja? Kwa nini? Labda kwa sababu wasingeweza, labda angeweza kufanya peke yake kule, labda wajasiriamali tunajua wapo kila mahali. Kwa nini mmeamua kuwaleta pamoja?
Tumeamua kuleta pamoja kwa sababu Lightway tunafanya kazi na wajasiriamali wa chini. Wajasiriamali wengi wanaofaidika ni wale ni smartphone. Ukiingia mle ndani wengi ni wa vitochi. Na hawa tunawapataje basi? Tunaenda ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ili basi tuweze kuwasaidia, kwa sababu leo nyie tunachukua hapa habari, watakaoona ni wale wenye access na TV, ni wale wenye mitandao ya kijamii, wataingia wataona habari, lakini kuna watu wengine ambao wana tochi. Kwa hiyo watu kama hao sisi tunawafuata kwa kuwapigia simu. Kwanza tuliwaita, tukawa tunakaa nao chini tunawaelimisha, baadaye tukawaita hapa. Ndio maana umeona wamekuja kwa wingi, kwa sababu wanatambua kwamba ni sehemu sahihi, na unaona kabisa type tulioilenga, ili tumepata watu sahihi kabisa kwa Lightway yetu sisi ambao tunataka kwamba tuanze mtu chini tumpeleke juu, tumtoe kwenye tochi, lakini anapoingia kwenye smartphone awe ana kitu cha kuifanyia smartphone. Sio kwamba anaingia kwenye smartphone kwa ajili ya kuangalia umbea, hapana. Tunahitaji atoke huko aliko kwenye tochi aje kwenye smartphone akiwa anatangaza bidhaa yake, na bidhaa yake iende mbali zaidi. Na nadhani baada ya miaka 5 tutakuwa na maonyesho makubwa sana kupitia Lightway Initiative.
Wito wako ni nini sasa kwa wajasiriamali katika kuchangamkia fursa hizi na kujikwamua?
Wito wangu kwa wajasiriamali, hebu wajaribu sana sana kufuata maarifa. Wengi wanafanya vitu bila maarifa. Maarifa ndio yanayokufanya wewe ujue ni sehemu gani sahihi ufanye mauzo yako, ni sehemu gani sahihi upeleke bidhaa zako na upange vipi bei. Na tunawashauri pia wajue elimu ya masuala ya fedha, kwa sababu kuna mikopo, kuna vitu vingine namna kutumia, lakini kuna package sawa. Afu pia kuna vitu vingine kwamba unatakiwa uelewe mambo mengi kuhusu customer care. Wengi wanajikuta tu ni wajasiriamali lakini customer care hawana. Kwa hiyo tunajaribu sana kuwaweka pamoja ili waweze kufanya hiki kitu. Na tumejitolea, hatujachaji, na haya masomo huwa tunatoa bure kabisa. Labda ikitokea kwamba labda kuna kitu huwa tunaungana na wadau wengine. Ila lengo letu kubwa tumtoe huyu mama na huyu kijana aliye chini aje. Nadhani hata humo ndani mmeona kuna watu wanasema kwamba sisi ni wa mazingira magumu. Tumewatafuta sana hawa watu na tunao mpaka sasa wanafanya vizuri. Wametoka kwenye ile hali ya mazingira magumu, wamekuja angalau sasa wanaweza wakafanya kitu. Kwa mfano, wana kikundi kimoja ambacho kila wiki wanachangia shilingi 200 mpaka 500 kwenye mfuko wao. Ina maana sasa 200 kwa wiki nzima huyu mama hawezi kukosa. Anajikuta baada ya mwezi mmoja ana kishilingi 5,000, ana kishilingi 10,000 ambacho kinamsaidia yeye kuanza kupika ubuyu, kuanza kufanya chochote. Nadhani huyu mwaka mpaka tunamaliza naye atakuwa sio mtu yule ambaye anajiita mazingira magumu, atakuwa ameshatoka kwenye ile hali.
Kama sitakuwa nimekosea, umesema mwaka huu ndo mnaanza.
Ndiyo.
Ni tuzo ngapi ambazo mnatarajia kuzitoa?
Tuzo ambazo tunatoa tuzo za kumaanisha kwamba tuzo za vikombe vya ushindi kwa wale vinara. Tutatoa wawakilishi watatu, ni wanne, kwa maana kwamba tutatoa kwa kijana wa kike jasiri mjasiriamali 20,000 20,000, kijana wa kiume jasiri mjasiriamali 20,000 20, mwanamke jasiri mjasiriamali 20,000 20, na pia kikundi ambacho kimewakilisha vizuri 20 20. Lakini pia tuna washiriki 100 ambao tutawapa certificates. Na maana hao washiriki vikundi 100 na watu binafsi katika hao 100 ndio tutakao wabeba kwa mwaka huu kama kuwafanyia mentorship, ambao sasa tunataka mwaka kesho hata kama tunafika nao tukichukua watu wengine tuwe hawa tumeshafika angalau kiasi fulani wameshafikia.
Na lengo lenu kubwa ya utoaji wa tuzo ni nini?
Lengo letu kubwa ni kuwapa motisha waweze kujua kwamba kumbe sisi tunaonekana. Yes.
Tuzo kwa wajasiriamali, na wewe ni mwenyekiti wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi.
Hii kwenu ina click vipi katika kuhakikisha tunaongeza mnyororo wa thamani pamoja na kufikia uchumi wa kati 2025 kwa pamoja?
Asante sana. Leo hii hapa tunakutana na wajasiriamali ambao ni mchanganyiko wa wajasiriamali wanawake na wanaume. Na kinachofanyika hapa kwanza ni kutambua ambao wamefanya vizuri, na nimepita, kuna wamekuja pale wameonyesha biashara zao. Katika mambo ambayo nimeyaona ni kwamba wanajitahidi, wamesonga mbele, japokuwa bado kuna baadhi ya wajasiriamali hawana vibali vya udhibiti wa, wanasema uthibitisho wa TBS, TMDA na GS1. Ina maana masoko yao bado yako kwenye maeneo machache. Ina maana wengi bado wanatembeza mkononi, hawana uwezo wa kuuza kwenye supermarket. Kwa hivyo taasisi ambayo imeandaa mkutano huu wa leo ambao ni kama mafunzo, tunaishauri kwamba iweze kuwaunganisha na TBS pamoja na TMDA pamoja na GS1 kwa sababu wana uwezo wa kufanya hivyo. Na sasa hivi serikali imewaelekeza TBS, TMDA, GS1 kuwa na masharti nafuu kwa wajasiriamali ambao wanaanza biashara, ili kusudi wengi wao waweze kupata hizo certification na waweze sasa kuuza kwenye sehemu mbalimbali, kwa sababu unajua anapokuwa hana barcode ile wanaita msimbo milia, ile mistari mistari ambayo inahitajika kwenye supermarket, hawezi kuuza kitu chake supermarket. Kwa hilo ni jambo moja, lakini vile vile kinachofanyika hapa ndani leo wanafundishwa mambo mbalimbali, na walimu ambao nimewaona hapa ndani kwa kweli ni wazuri sana. Ni watu ambao wamebobea kwenye kusoma psychology ya mwanadamu, lakini wameandika vitabu na vile vile wanawafundisha mambo mbalimbali, mambo ya kujitambua, kuelewa biashara unayoifanya, kuchagua jina la biashara, jinsi gani uonekane kama mfanyabiashara, umeona, kujituma kwenye biashara, vitu vidogo vidogo ambavyo ni muhimu sana. Na vile vile wajasiriamali wengi hapa Tanzania wanadhani kwamba kufanya biashara na kufanikiwa kwenye biashara ni kupata pesa za mtaji. Hilo jambo pia limefundishwa hapo ndani, kwa sababu biashara sio pesa. Biashara kwanza ni wewe mwenyewe kuwa na ule moyo. Yaani kwanza kusema kwamba lile wazo langu la biashara nimelifanyia utafiti kwamba nikianzisha hii biashara nitaweza kuuza, nitapata soko. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, kuwa tu na ule uthubutu wa kusema kwamba sasa hii biashara naianzisha. Ukishaanza vile njia zote zitajionyesha. Lakini wengi wanaanza kutafuta mtaji kabla hata hajaanza biashara yenyewe. Unaweza kupata mtaji na ukaanza hiyo biashara lakini ukashindwa kuiuza. Umeona? Kwa hivyo vitu vingi sana vinafundishwa hapa ndani vizuri sana.
Lakini mwitikio wa ujasiriamali au kuingia kwenye ujasiriamali wanakuwa bado wana mtazamo chanya na wengi hawajitokezi sana, na pengine labda bado support ni ndogo kutoka kwa serikali. Pengine mipango iko vipi katika kuwasupport zaidi na wengine?
Serikali inawasapoti sana wajasiriamali. Kama unavyofahamu, kwanza tuanze na vitambulisho vya Mheshimiwa Rais ambavyo wajasiriamali wote wamepewa ili kupunguza bughudha. Kwa sababu kitu kingine ambacho kinawasumbua wajasiriamali kwenye miji ni maeneo ya kufanyia biashara. Kwa hivyo sasa hivi serikali za mitaa wameelekezwa wasiwasumbue. Lakini pili, wasiwasumbue kwenye kodi na tozo. Kwa hiyo kile kitambulisho akishakinunua tu anatakiwa yeye aanze kufanya biashara yake. Lakini tatu, kitu kingine ambacho tunafanya sasa sisi Baraza la Uwezeshaji kwa kushirikiana na mabenki ni kutumia vile vitambulisho wajasiriamali waweze kupata mikopo tena isiyokuwa na riba kutokea kwenye mabenki. Kwa hiyo yeye akishalipia ile inakuwa ni utambulisho wake kwamba yeye ni mjasiriamali halali anayetambulika na serikali na benki zitampa mkopo. Kwa hivyo kuna juhudi nyingi sana zinafanyika na serikali kuhakikisha tunawainua wajasiriamali wadogo ambao ndio wengi kulinganisha na wajasiriamali wakubwa. Watu ambao wenye viwanda vikubwa au wenye viwanda vya kati ni wachache sana kulinganisha na hawa ambao ndio wanaanza.
Na ule mfumo mheshimiwa mlioutambulisha ile siku wa kuwarasimisha wajasiriamali kutoka Ujerumani, wao walisema kwamba hawezi kuwa kama wenyewe, lakini mtajitahidi uwe kama wao ili wajasiriamali wetu hapa waweze kuendana na mifumo na biashara na kila kitu kama ambavyo Ujerumani imekuwa ikiendelea.
Aha. Ule mfumo ni mzuri sana kwa sababu ule mfumo unafanya kwamba uchumi wa nchi uweze kutambua kwamba wananchi ni kitu muhimu sana katika kuendeleza uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo mfumo ule unaunganisha mifumo ambayo tunaiweka kwenye ngazi ya juu ya serikali na watu wenyewe. Kwamba sisi nia yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchumi wa kitaifa, uchumi ambao umebebwa na wananchi wenyewe. Tusiwe na uchumi ambao ni wa watu wachache, tuna wengine wamebaki wanatazama. Hapana, tunataka uchumi ambao ni uchumi wa kitaifa.
Wito wako ni nini sasa kwa wajasiriamali, wafanyabiashara na watu wengine ambao wanajihusisha katika biashara mbalimbali?
Mimi wito wangu kwa wajasiriamali na wafanyabiashara ni kwamba waendelee kufanya kazi kwa bidii, wajitambue, wawe na malengo na wapige hatua. Wasifanye biashara kama kawaida. Umeona, wafanye biashara yenye malengo, yani tusimuone akiwa vile vile mwaka hadi mwaka. Tuone wakipiga hatua, kwa sababu sisi mategemeo yetu ya serikali kwa hawa wafanyabiashara ni wao ndio watakaofikisha uchumi huu mahali tunapotaka. Si serikali, ni watu wenyewe. Kwa hiyo tunasema kwamba wafanye kazi kwa bidii, kila mtu ajitume kwenye eneo lake na tutaweza kufika hapo tunapotaka kufika.
Hivi kwa tathmini fupi tu kidogo, ukiachilia vitambulisho vya taifa, hali iko vipi kwa kipindi hiki toka Mheshimiwa Rais ameingia katika uwezeshwaji wa wananchi?
Ni nzuri sana. Nafikiri hata wewe mwenyewe unaona. Tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani kuna mambo mengi sana yanafanyika. Mengi sana ya kumsaidia Mtanzania aweze kushiriki kwenye uchumi. Kwanza ujenzi wa miundombinu. Miundombinu yote kuanzia barabara, reli, lakini usafiri wa ndege na kadhalika, vinamrahisishia mfanyabiashara aweze kusafirisha bidhaa zake, aweze kusafiri kutoka njia moja kwenda nyingine, aweze kuwekeza kwenye usafiri wa barabara na kadhalika. Umeona? Lakini si hivyo tu, kuna vitu vingi sana vimeanzishwa kwenye serikali ya awamu ya tano. Kuna miradi ya kimkakati. Unaona sasa hivi nchi nzima masoko yanajengwa. Nchi nzima. Yaani tulikuwa na masoko nchi hii, masoko tu haya ya kununua bidhaa ambayo yalijengwa na mkoloni. Lakini sasa hivi tunazungumzia mikoa yote inajenga masoko. Na hayo ndio mazingira ya mazuri ya biashara. Wafanyabiashara wote ambao wanauza bidhaa ndogo ndogo baadaye watakuwa na maeneo yao ambao wanafanyia biashara.
Sana.
Sawa. Huko huko tutakata na kuunga. Kwa hiyo uanze kujitambulisha majina yako, lakini pia utuambie tukio hili linaloendelea hapa kwenu nyinyi lina click vipi?
Kwa majina naitwa Charangwa Selemani Makiro, ni katibu tawala wa wilaya ya Ilala. Leo tupo hapa na Lightway Initiative, yes, wameandaa mafunzo ya wajasiriamali kwa vijana na kina mama. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa serikali wilaya ya Ilala tumekuja kuungana au kumuunga mkono Lightway na vile vile kuungana na wajasiriamali wetu ambao wanapatikana wilaya ya Ilala na Dar es Salaam kwa ujumla. Kwa hiyo tupo kusikiliza mada mbalimbali zinazotolewa na vile vile sisi kama serikali upande wetu tutaongea fursa ambazo zinapatikana serikalini katika wilaya ya Ilala na serikali kwa ujumla.
Pengine uwezeshaji katika upande wa wilaya ya Ilala uko vipi kwa wajasiriamali wadogo?
Uwezeshaji katika wilaya ya Ilala kama tunavyojua sasa hivi imetolewa sheria kutoka bungeni ambayo ilitolewa kwamba mapato ya ndani ya 10% lazima yarudi kwa jamii. Lazima jamii igaiwe, ambayo 10% imegawanywa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo 4% vijana, 4% wanawake na 2% kwa ajili ya watu walemavu. Na katika wilaya ya Ilala tunaitoa vizuri sana mno. Tuna makundi ingawa ni mengi, yani maombi ni mengi mengi sana, lakini tunagawa kwa awamu na watu wananufaika. Kwa walemavu wanapata bajaji, kwa wajasiriamali wakina mama wanapata mikopo, vijana vile vile wanapata mikopo, wanaohitaji mashine, wengine wanakopa, wanakuja wanapanda makosta. Kwa hiyo mikopo inatolewa.
Kwa wito ni nini sasa kwa wajasiriamali wa Ilala na Tanzania kwa ujumla?
Wito wajasiriamali wa Ilala na kwa ujumla wachangamkie fursa. Changamkie fursa na vile vile huwa nasema mara nyingi sasa hivi wajasiriamali watu wengi vijana kina mama wameamka katika ujasiriamali. Kwa hiyo wote unakuta wanazalisha batiki, wa kutengeneza ubuyu, wa kutengeneza yani wamechangamka, yani wengi wametoka, lakini wanatakiwa sasa tutoke katika kuchangamka katika hizo kutengeneza vitu ambavyo vimezoeleka. Hata kama vimezoeleka tukue zaidi. Yani tutoke katika comfort zone, yani ile ya zamani ambayo tumezoea mabatiki tu au tunatengeneza karanga nini. Kwa hiyo tukue zaidi. Packaging, maana sasa tuanze kuongelea packaging, barcode, yani bidhaa yako iweze kuwa presented zaidi ya hapa ambapo tumezoea kila siku mpaka kwa kuna makongamano hivi, utembee upite kwenye maofisi ya watu, utembee kwa kina mama nauza sabuni ya maji sio ya kipande nini, yani tutengeneze bidhaa zetu zijiuze zaidi, yani tuwaze zaidi ya hapa tukuwa wajasiriamali kutengeneza sabuni ya unga tunazopata kwenye masemina mbalimbali, lakini tu yani wawaze mbali nje ya boksi kukua zaidi.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.